Mfano kipindi kile nilikuja nikwambia CCM serikali.
Umeanza jingine tena. Ulisema tumemaliza, umeanza jingine. Ehe, twende.
Sikia.
Ehe.
Nilikwambiaga CCM ndo serikali ya kama tusi.
Mm.
Nikakwambia oh, Zumaridi amefeli, hana uwezo wa kufanya chochote kama tusi. Ona sasa leo sasa. Nilipokuwa natoka kwenye mpira, sawa, wa Yanga, leo siwajua Yanga, Simba na Azam wote walikuwa wanacheza siku hiyo, siku moja jana hiyo, jana walikuwa wanacheza kwa siku moja ile saa 10. Simba alikuwa na Ken Gold, Yanga alikuwa na Prison kule. Watu walifungana vizuri. Lakini sasa kilicho niuzi jana,
Hivi kweli Yanga waliishia mangapi?
matano na menyewe ya kubebwa. Si ndio kama hizo unasikia mara watu wa C3 wanasema maneno yao. Sasa mbaya sasa zaidi. Achana nayo ya Yanga na Simba. Sijakuta mtumishi wako mtume na nabii huyo Gwajima huyo alikuwa anazungumzwa vibaya sana mpaka ila sasa kuna muda nilikaa nikafikia nikaona, maana sikutaka kutoka haraka haraka baada ya kusikiza mazungumzo.
Mm, mm. Ah. Eh.
Nikakuta anamsema kwamba yule mtumishi Gwajima si kama watumishi wengine. Watumishi wengine wakifanya vitu wanafanya kwa ajili ya Mungu kweli, hata kama wanapiga pesa wanaficha ficha. Lakini huyu baba yani mambo yake yani yanaonekana sasa yani yote ni ya upigaji upigaji tu. Hivi mtumishi unaacha kanisa kule linateketea, sawa, unaenda kutafuta ubunge. Sasa wewe utahudumia lini? Wananchi wahudumie, waletee lami na barabara, bado na kanisa lako ulihudumia neno la Mungu. Hivyo huoni kama wewe ni mtafuta pesa tu, hamna chochote pale?
Tatizo lako wewe hunasema yale ambayo mimi nimeyasikia mengi zaidi ya hayo. Wengi wananikuta, watumishi wa Mungu gani? Bwana. Napenda kukwambia hivi, Gwajima ni mtumishi wa Mungu ambaye hata mimi kwa kweli simuelewi vizuri. Unaona? Kuna watumishi wengi ambao mimi nawakosoa. Wengi mno, lakini mahubiri ya Gwajima sijawahi kukosoa hata hili.
Moja.
Japo juzi juzi alisema kwamba sauti yake ni sauti ya Mungu. Kwa upande unaweza ukamkosoa, lakini kwa upande ndivyo ilivyo. Unashindwa sasa utakosoaje hapa? Maana kwa upande wewe sauti yako ni, na wengi walishapotelea hapo. Mtume Muhammad alisema hivi, Mtume Isa alisema hivi, na wao ni watu wale. Kristo ni mtu huyo Isa, na huyu Muhammad ni mtu, na huyu Gwajima naye ni mtu. Iweje kila akisema? Wapo watu wengine mpaka wanapotea kabisa, eti kwa sababu amesema Gwajima. Muhammad alisema hivyo, Kristo alisema hivyo. Yaani jamani, na yeye ni mtu. Lakini wale wanaosema kwamba eti anasaka tonge, eti anatafuta nini, anatafuta sijui heshima. Heshima alionayo ni ndogo, kuheshimishwa na Mungu. Heshima alionayo ni ndogo, kuwa na makanisa yote alionayo. Kanisa lake tu lile moja, mwingine akiwa nalo mpaka anatamba huko na huko. Sasa mimi nirudi kusema hivi, ebu ona hii kwanza.
Imepeleka mswada wa mahakama ya kadhi kule bungeni kwamba nchi yetu itambue mahakama za kadhi zitakazokuwa of course ni kweli zinawahukumu Waislamu peke yao. Nikwambie mfano mzuri. Mtu ni Muislamu huyu, ameona sasa leo anapelekwa kwenye mahakama ya kadhi kuhukumiwa. Alafu njiani pale akiwa kwenye mahakama ya kadhi anakwenda akakutana na mwinjilisti wa Kikristo, akampiga gombo kwa jina la Yesu, akaamua kuokoka. Akasema kwa kuwa nimekuwa Mkristo na sheria ya Tanzania inamruhusu mtu yoyote kubadilisha dini wakati wowote, iwe ni saa 6 au ni saa 8. Wakati naelekea mahakama ya kadhi kuhukumiwa, nimeokoka, nimeingia ufufuo na uzima, kwa hiyo sihukumiwi tena na mahakama ya kadhi. Kwa hiyo huyo mtu anakuja ufufuo na uzima, anakuja kupiga majeshi majeshi. Kwa vyovyote vile Waislamu wale wataona kwamba huyu bwana ni geresha, anakwepa mahakama ya kadhi, tumfuate pale ufufuo na uzima tukambebe. Na sisi ufufuo na uzima tutakataa, tutasema ameokoka. Nisikilizie mziki wake sasa. Unaona maneno hayo sasa, nisikilizie mziki wake. Sisi tumesema bwana huyu ni majeshi ya Bwana, Nao wanasema huyu ni mwana wa Subhana wa Taala wa Barakat, na sisi tunasema huyu ni wa Yehova. Hao wanasema huyu ni wa Allah, ni wa Yehova, ni wa Yehova, ni wa Yehova. Hey. Tayari moto unawaka, matatizo yanatokea. Na kwa sababu hiyo ninalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wake na wabunge wake kwamba msilogwe wala msijaribu kabisa kuingiza mambo ya kidini kwenye sheria ambayo ni secular. Tuacheni vile vile kwa Injili Waislamu na wao ndugu zetu na wao wahubiri Uislamu vile vile, na sisi tupige gombo vile vile, ili tuwe huru kila mtu kwa wakati wake.
Baada ya kuona hiki ni kipindi Waislamu wa Kiarabu, mimi nasemaga wa Kiarabu, maana kuna Uislamu wa Waarabu na Uislamu wa Muhammad mwenyewe. Tunatofautiana sisi Waislamu wa Muhammad tuko kivyetu, na Waislamu wa Waarabu Uislamu wao nao uko kivyao. Sasa kwenye kuna kitu kinaitwa mahakama za Kiislamu, wanaita mahakama za kadhi. Umeona jinsi alivyosema hapo, alikuwa anatafuta hela wapi? Tukitoka hapa, huu ni mfano tu kumuonesha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Hebu ona na hii,
Nileteni Gwajima, nileteni Gwajima, nileteni Gwajima, nileteni Gwajima.
unaiona hii? Mpendwa wetu Magufuli anasema tena, unasikia hata sauti yake, utafikiri kuna kitu amepandwa kitu. Nileteni Gwajima, tena kwa sauti kubwa, nileteni Gwajima. Akamtoa mtoto wa dada yake kwenye ubunge akamweka Gwajima. Jamani, huyu mtu kama alipewa na Mungu ili atumike, anajua yeye. Kama alizaliwa na kitu, Mungu akamuita akitumie kile kitu, hakuna anayeweza kujua. Kwa hiyo huyu ndivyo alivyo, sio msakatonge. Hii yote hii inakuonesha kwamba yeye ndivyo alivyoitwa.
Unajua mimi kukuelewa hoga na kuelewa. Lakini sasa kuna vitu ambavyo sawa, unasikia mzee wangu, mzee Mbwiga, sawa? Vikitokea mtu hata kuvitetea unashindwa. Hebu angalia mfano kama hapa, sawa? Gwajima ni mtumishi wa Mungu, sawa? Gwajima ni mbunge, sawa? Unaona Mungu alivyo ajabu, kampa utumishi wa Mungu, ana kanisa lake Ufufuo si na Uzima, lakini bado ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi nachotaka sasa kumuona sasa Gwajima kwamba ni msakatonge, kinachonifanya mimi nikubaliane na wale watu waliokuwa wanasema ni msakatonge ni hiki. Kwa nini anapokuwa kanisani kwake asizungumze vya Mungu tu, na atakaporudi kwenye bunge basi ndo azungumze vile vinavyohusiana nini na watu kwa kawaida. Sasa yeye vya kuzungumzia bungeni anavipeleka kanisani, yaani siasa, sawa, anaipeleka kwenda kuifanyia wapi? Kanisani.
Kanisani.
Haya masuala ya ametekwa, mfano mtu watu wanatekwa, watu wanafanyeje? Anazungumzia kanisani. Kwa nini asiwe bungeni akahoji mbele ya spika wa bunge na nani kule? Labda
Sasa Mbwiga, hebu sikia basi
au anahoji. Yaani swala alihoji katika sehemu husika.
Sasa mimi tatizo, watu huwa wananidharau, wananiona sina akili, ila ni wachache kama wewe. Hebu unawaambiako ni hivi, sikia, nimekwambia hivi, hatujui. Inawezekana Mungu alimuita akampa. Ndugu yangu, ukipewa mzigo na Mungu, watu wote watakuona wewe ajabu. Wakati mwingine wanakuona hata akili huna. Lipo lijamaa limoja bwana, liliambiwa liende likatembee senta uchi.
Ikaenda.
Nabii wa Mungu likaondoa uchi. Lingine nalo likafika sehemu fulani likamwambia jamaa mmoja, Bwana asema unibonde ngeo. Lile linaloambiwa kumpiga ngeo likasema wewe. Likaacha. Lilipoacha likalaaniwa, likaenda kuliwa na simba. Likakutana mwingine, nipige ngeo. Kalibomoa ngeo ya nguvu.
Likaenda na kutoa unabii. Sasa nilikuwa nasema hivi, Gwajima namfananisha na, tena nisiseme namfananisha, kapo na ka kijana kengine kanaitwa Kamwakipesile, sijui ni kanani nani Mwakipesile kako, sijui kako wapi. Mimi huwa nakaona tu kwenye mitandao. Hivyo hivyo alivyo Gwajima kanisani pakenyewe hivyo hivyo, na Gwajima naye unasema hivyo hivyo. Sasa nani anayeweza kuelewa? Tunarudi tu hivi, tangu zamani manabii wa tangu zamani walikuwa hivyo. Yaani sijui tumchukue nani ambaye hakugombana na serikali. Jamani, mnayoyafanya sio.
Ila sasa mzee Mbwiga, mimi nisikufiche hapa, niwe mkweli.
Mnayoyafanya sio.
Wewe huwa unafanikisha kwenda kwenye vikao vya watumishi wa Mungu, sawa? Na mimi huwa nafanikisha kwenda kwenye vikao vya serikali mara moja moja. Hebu tujaribu wao watu, mimi nikiwa huko niwaambie bwana, kama ni mambo ya kiserikali, hebu yazungumzike huku huku.
Huko kwenye serikali.
Kama ni mambo ya dini dini na mambo ya kanisa, hebu nawe kawaambie bwana, tusizungumze tukavuka mpaka na mipaka tukaenda pengine.
Hebu sikia nikwambie. Hili li jamaa alifananisha na nani huyu? Nani hili? Ni Mordekai. Mordekai bwana alikuwa pale pale. Sijui alikuwa ni bodyguard wa rais. Sijui alikuwa ni makamu wa rais. Yaani mfalme wafalme wale wa zamani, acha leo na siasa imo. Wafalme wale wa zamani, lakini alikuwemo mtu wa Mungu humo humo. Hivi nyie vipi? Ninalifananisha hili tena, sio Gwajima peke yake, hata kale ka kijana. Serikali ikifanya hivi ikifanya hivi ikifanya hivi, kamesha sema jamani, hawa wanafanyaje hawa? Hivi mnataka kuniambia akasemee wapi sasa? Eti aenda akasemee huko. Sasa amekutana watu hapa leo tangu alipokutana juzi kwamba jamani kuna kitu hiki. Sasa kwa nini asiseme? Sasa haya mambo ndio maana nakwambia kwamba wakati mwingine tunasubiri maridhiano. Waruhusiwe tu kusema ili mradi tu wasitumie nguvu. Lakini kama ni kusema waruhusiwe tu kusema. Sasa wanakutana na watu na inawezekana aliyepotea ni miongoni mwa watu hao hao wa humo humo. Sasa kwa nini wasiongee humo humo? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwamba haya huko mbeleni nadhani hii mipaka unayoisema wewe haitakuwepo. Maana tangu zamani watumishi wa Mungu walikuwa hivyo, ndugu yangu. Uwe unawaambia na wale. Ndio maana mimi hata ninaposema kwamba nyie mnadanganywa. Mwili wa Kristo mnalishwa maunga ya Bakhresa. Huu ndio mwili wa Kristo. Mnaambiwa Mungu ana vipande vitatu, nafsi tatu. Nafsi zile zingekuwa tatu wangegombana. Mimi nakwambieni Mungu ni wengi ila nafsi ni hii. Ni moja.
Lakini vya Kaisari
Kaisari bwana sio.
si Kaisari, mpe Kaisari. Vya Mungu mpe Mungu. Kwa ya Mungu yafanyikie huko kanisani, na ya haya ya serikali yafanyikie kule kule serikalini.
Na kwa watoto wako haya hawatayakuta. Hivi karibuni yanaenda kubadilika.
Haya
Kwani kwenye mikutano yao ya kisiasa na kiserikali huko hawasemagi maneno ya Mungu mle. Na mle huwa wanasemamo maneno ya Mungu.
haya bwana, wewe si waga na maneno mengi. Hamna shida bwana, wewe waga na maneno mengi.
Haya bana. Ila sasa huu unawaambie kweti ndugu yangu.
Mimi nitafikisha ujumbe kama kawaida yangu.
Haya, haya, haya.